Baada ya kulipokea kombe.
Wewe niuliza swali kwanza.
Okay.
Nakwambia hii ina maana gani? Anakuja ni dalili ya kufungua msimu kwa taji. Hii ina maana anakuja mengine au ina maana gani?
Ndiyo dua ya kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu Young Africans. Tumalize msimu huu wa 24-25 kwa kishindo. Na kishindo kikubwa wanachokitafuta Yanga msimu huu unaokuja kuanza ni kishindo cha ubingwa wa Afrika. Ndio tunachokitafuta hicho. Turudi siku moja hapa uwanja wa ndege tupokelewe tukiwa na kombe la Afrika. Kwa hiyo kama msimu umeanza kwa kheri namna hii, tumeweza kurudi na kombe nyumbani, maana yake inshallah tukiweka dua tutakuwa na msimu mzuri zaidi na kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo.
Kuna mapokezi, lakini kuna haya mapokezi ya usiku. Wananchi wameitika kile ambacho uliwaambia waje wakifanye hapa. Kwa ile ambayo unaliona hapa, kuna nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana, jipigieni makofi wananchi. Niwapongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Sasa hivi ni saa 9 kama na nusu hivi usiku. Muda huu makolo wote wanaota ndoto mbaya huko, wanakoroma huko, lakini wananchi wamefurika hapa uwanja wa ndege kuja kuipokea timu yao, kuja kupokea kombe lao, na tuliwaambia leo hakuna kulala, tunaondoka hapa mdogo mdogo. Hebu libusu kidogo. Bas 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 bas.
Kama na mimi bana kidogo.
Tunaondoka hapa tunaelekea makao makuu, mkesha unaenda kufanyika pale.
Lina uzito kama kilo ngapi hivi?
Ili kombe uzito wake hizi kama zile rasta za yule jamaa ukizinyoa zote ndio utafikia uzito wake hapa.
Kilo 500.
Ukimnyoa rasta yule akibaki na nywele kama zangu ndio uzito wa ile kombe.
Bado mna mpango na Rasta?
Rasta tumeshawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya, Benjamin Mkapa.
Ile wa Ulaya.
Amwamini eh? Hawaamini ujue hawa. Mbona wananchi wameanza kujiandaa na Rasta? Umeona maneno haya? Tunajiandaa na Rasta. Kwa Toyota kamefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Yes. Kulikuwa kuna maneno mengi ALLY Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza ni majeruhi. Hasa majeruhi na kusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ndio ungekuwa Dube unacheza Yanga, wewe ungeumia.
Kule alikuwa hali vizuri.
Nasemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie basi kodi za ndani hizo.
Hiyo si za ndani.
Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke tuende makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu?
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu, gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, hilo gari la wachezaji linadumbukia mule, tunakwenda makao makuu, mwenyekiti na gari yangu hapo, tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale. Tunakesha. Sisi tunakesha shehe, tunakulala saa hizi. Kwa raha hizi usingizi unakujaje? Huwezi kupata usingizi shehe.
Na siku
Saa ngapi?
Baba.
Saa 10 basi. Hebu lichumu kidogo.
Na mimi kidogo.
Hebu ligusa. Basi ondokeni, tuondokeni wana.
Ina maana gani? Anakuja ni dalili ya kufungua msimu kwa mataji, kufungua na taji. Hii ina maana anakuja mengine au ina maana gani kwa?
Ndiyo dua ya kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu Young Africans. Tumalize msimu huu wa 24-25 kwa kishindo. Na kishindo kikubwa wanachokitafuta Yanga msimu huu unaokuja kuanza ni kishindo cha ubingwa wa Afrika. Ndio tunachokitafuta hicho. Turudi siku moja hapa uwanja wa ndege tupokelewe tukiwa na kombe la Afrika. Kwa hiyo kama msimu umeanza kwa kheri namna hii, tumeweza hapa kurudi na kombe nyumbani, maana yake inshallah tukiweka dua tutakuwa na msimu mzuri zaidi na kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo.
Kuna mapokezi, lakini kuna haya mapokezi ya usiku. Wananchi wameitika kile ambacho uliwaambia waje wakifanye hapa. Kwa ile ambayo unaliona hapa, kuna nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana, jipigieni makofi wananchi.
Wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, sasa hivi ni saa 9 kama na nusu hivi usiku. Muda huu makolo wote wanaota ndoto mbaya huko, wanakoroma huko, lakini wananchi wamefurika hapa uwanja wa ndege kuja kuipokea timu yao, kuja kupokea kombe lao, na tuliwaambia leo hakuna kulala, tunaondoka hapa mdogo mdogo. Hebu niguse kidogo.
Na mimi
Basi.
kama na mimi bana
Tunaondoka hapa tunaelekea makao makuu, kesho itafanyika pale.
Lina uzito kama kilo ngapi hivi?
Ili kombe uzito wake hizi kama zile rasta za yule jamaa ukizinyoa zote.
Kilo 500. Rasta tena.
Ukimnyoa rasta yule akibaki na nywele kama zangu na uzito wa ile kombe.
Kwani bado mna mpango na Rasta?
Rasta tumeshawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya,
Yule wa Ulaya?
Lazima
Benjamin Mkapa. Hamuamini eh? Hawaamini ujue hao.
Hawaamini. Ile
Mbona wananchi wameweza kujiandaa na Rasta?
Unaona rasta.
Tunajiandaa na Rasta. Rasta. Toyota kamefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Kulikuwa kuna maneno mengi Ally Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza ni majeruhi. Sasa majeruhi inakusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ungekuwa Dube unacheza Yanga, ungeumia.
Wewe uogopi? Kule alikuwa hali vizuri.
Nasemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie.
Usiwape siri.
Basi kodi za ndani hizo.
Hiyo si za ndani.
Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke sasa makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu?
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu. Gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, hilo gari la wachezaji lidumbukia mule. Tunakwenda makao makuu, mwenyekiti na gari yangu hapo. Tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale.
Mnakesha.
Tunakesha pale.
Hamna
Tunakesha shehe, tunakulala saizi.
mpaka kesho.
Kwa rahisi usingizi unakuja.
Unakuja vipi?
Tumewapiga goli nne.
Ali, na siku nyingine tushamaliza. Na siku tushamaliza saa 10 kasoro hiyo.
Baba.
Saa 10 basi.
Saa 10 au unalala saa ngapi?
Unalala saa ngapi? Lichumu kidogo.
Hebu lichumo kidogo.
Na mimi kidogo.
Ali.
Basi.